Kuomba tafadhali. Uko mbali kiasi, unaweza kusongea karibu hapa na mimi. Tafadhali nakuomba yani. Amone. Mambo vipi sister?
Poa, niambie.
Unajua mimi nimekuona tu leo.
Kwa hiyo atakaje?
Kwani wewe wafanya na gymnastic?
Kwa nini uniulize hivyo?
Juu kuna vile unainua chuma.
Ah.
Imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois.
Aki wewe.
Alafu nikuulize, unapikana jiko la gas?
Kwa nini uniulize hivyo? Surely.
Juu kuna vile umeiva.
Aki you are so fun.
Tayari mwenzako nishamwaga mtama, ningependa unisaidie kuokota kabla kuku hajaanza kudona.
Mbona nikaa kama naanza kuelewa hivi?
Ni kama hujanielewa vizuri. Acha mimi nikufafanulie sasa. Yaani kiukweli bila kuwa mrefu wa maneno, bila kwenda mbali yani, nimekupenda. I need you to be my girlfriend. Huo ndo uwazi wangu sasa.
Umeongea porojo nyingi, kumbe neno lako la mwisho lingekuwa hilo.
Hivyo ndo nilikuwa namaanisha, nimemaanisha nakupenda. Hivyo tu.
Kakangu, sicommunicate na wanaume ambao anatumia midomo.
Yaani aongee na mambo ambao Hebu sijakuelewa. Hebu rudia.
Kakangu, sicommunicate na wanaume ambao anatumia midomo.
Mimi pia sio mchache kuongea na science, hizi dalili tu. Nimeishi na mabubu kule naweza. Wacha nikuelezee sasa. Hapo natumai umenielewa hapo.
Kaka, jiongeze mwanaume, usitumie midomo communicate. Kama utaongea bila mdomo, mi naondoka.
Usiondoke, usiondoke. Mimi nitaongea zaidi kama nilivyoongea. Natumia dalili tu. Nimekwambia mabubu nimeishi nao sana kule. Hujanielewa?
Ah, mwanangu Dallas, ulikuwa bubu lini wewe? Mbona hata ongea na sign?
Kakaangu si eti nimekuwa bubu na naongea na science, hapana. Huyu mrembo huyu alikuwa anapita na hapa, mimi nikamuita bwana. Nikaanza kumuelezea jinsi ninavyompenda. Nikamwambia kwa maneno, ananiambia yeye aongee naona mambo anatumia midomo. Ikabidi nianze kutumia science. Hivyo hivyo pia hatuelewani. Hata mimi sielewi sawa nisaidia vipi kakaangu.
Huyu brazameni wako huyu hanielewi na hajipati. Nimemwambia sicommunicate na wanaume ambao anatumia midomo.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo tu.
Ndiyo, hilo ndo tatizo.
Kwa hiyo mimi nikiongea bila mdomo tuweza elewana?
Ndiyo, ukiongea bila mdomo utaelewana tena sana.
Sijui mwenzangu utaongea vipi bila mdomo ueleweke. Mwenzako mimi ninaongea na signs zote hizi, zote hizi ninamfanyia hivi, ishara kuwa nampenda. Hivyo hivyo hujanielewa. Haya, utaelewana naye vipi wewe ukiongea bila mdomo?
Kaka kumbe hujui kuongea naye bila mdomo? Acha mimi niongee naye bila mdomo.
No, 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 no. No, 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 no.
Kaka, umeona mwenzako ameongea bila mdomo tukaelewana.
Sasa si ungesema kama ongea bila mdomo ndo hivyo. Ah.
Jesus! Jesus!
Sasa angesema tu.
Kasikie vibaya uko kwenu, kasikie vibaya uko kwenu.
Kuongea bila mdomo ndo kunanifanya